So nilikuwa na pesa zangu around 10. So sikuenda kwa mtu. Me, I just called a friend there, nikamwambia, "We nitafutie nyumba naku."
Nakuja.
And when I went there, by the way, we slept down with my child.
Mwanze maisha. You were ready for that.
Tuanze maisha. We are ready for that. And yeah. So I started life there.
Welcome to part 2 of our previous interview with Melodina.
Akiwa 6 months sasa. Ni mwenye alikuwa amenini children's department, kumbe alikuwa ananitafutanga, anaitwa Mr. Rotich. Akanipigia simu akaniambia, "Melody, where are you?" Nikamwambia niko Kajiado. "How are you surviving?" Nikamwambia, akaniambia unaweza kuja Kajiado, like kuja kwa nini, kwa center yenyewe ya children's department, niko hapo, nimetoka Ngong, niko hapo, tukutane. So vile tulikutania hapa, akaniambia there is this mzungu mwenye ako hapa Kenya na anataka kufungua rescue center, would you want me to connect with her? Nikamwambia that will be great because I'm really struggling with my child. Akaniambia sawa, enda. Na ndio hivyo nikarudi. After some days alinicall akaniambia sasa huyu mzungu anataka mumeet na yeye. So that is how we met. We met with most beautiful woman in the world. She's amazing. Anytime she heard my story, she was just in tears. She never, never wanted like to live on my side. Alikuwa nani, yani aliniona, I think unaonanga ile unaona mtu alafu moyo inampenda tu. And up to date ananipenda, ananipenda hata tu tukikosana tu kidogo hivi, she's always in tears. Like tunaweza gombana aanze kulia.
Alikupenda tu.
Alinipenda tu.
Akawachukua wewe na mtoto.
Yeah, hata mambo ya rescue center hata sasa haikukuwa, ilikuwa like she's now my foster mom.
Mkakuwa sasa mnaishi na yeye.
Tulikuwa tunaishi na yeye, mara tunaishi huko hiyo rescue hata hakukuwa amefungua. So tulikuwa tu mimi na yao na yeye. So that is how I ended up with her. But in the process hatukuelewana pia na yeye sana. Ilikuwa story nyingi like okay, tulielewana na yeye lakini wafanyikazi wataniambia hivi, waniambie hivi, waniambie hivi. So nilikuwa tu na shida ya I'm used on living alone. I don't need all this stress in my life and all that. So I left again.
Ukatoka kwake.
Although naweza sema ilikuwa decision mbaya, but sometimes we just need to make decisions zenye unaona zinakufaa labda. So nilikuwa naona hizi decisions labda zitanifaa.
Ulikuwa sasa umekaa kwake muda gani?
Hiyo June, July, August, September, October, 5 months. Nikatoka na nikabeba mtoto wangu, nikasema nataka kuanza life yangu, yangu, yangu. What I ever wanted in my life, I wanted something like I'll be telling my child, this is what I provided for you, not this is what they provided for you.
You provide for us.
No, this is what I bought for you. Not like this is what they bought for you. No, because mimi mama yangu hakunifanyia hivyo.
Ukue responsible. You wanted to be a responsible mom.
Nataka a responsible.
Sorry.
Excuse me.
Sorry.
Nikasema nataka kwenda. Karudi zangu Malindi.
Alikuwa wapi?
Alikuwa nilimwambia tu nataka kwenda, labda juu yeye ni mzungu, hata kulazimisha wala nini. Yes, she was hurt, but nilisema mi nataka kwenda.
Ukaenda Malindi kwa nani sasa?
I went in Malindi alone, like nilikuwa nimesave zile pesa, nilikuwa nikitoka huko kwa nyumba yangu nikikuja huko kwa huyo mzungu kwa nimeuza vitu zangu, so nilikuwa na pesa zangu around 10.
Huendi kwa mtu.
So sikuenda kwa mtu. Me, I just called a friend there, nikamwambia we nitafutie nyumba naku.
Nakuja.
And when I went there, by the way, we slept down with my child.
Mwanze maisha. You were ready for that.
Tuanze maisha. We are ready for that. And yeah, so I started life there. I tried to Find out where the guy who got me pregnant, where he is. I never found him.
He was from Malindi.
No. Hata simuelewangi anatoka wapi, by the way. Mara ni Mcoast, mara ni Mnairobian, mara ni wapi, mi hata simjui, simuelewi.
Mlikuwa na contact Facebook?
No, nilikutananga tu na one of his friends Facebook, nikamuuliza, "Unajua so and so?" Akaniambia eh, nikamuuliza namba,
Hakukupea. Ikaenda hivyo.
kaenda hivyo. So
He has never tried reaching out.
No. In fact, I don't think he ever cares because maybe alikuja kuona I'm not from a rich family and he was a rich guy.
After.
And he was a university student, labda kuwa ana expect apeleke kwao dem sonko, na labda what he was after was my body, not anything. He was just after me because sijawahi lala na dem bikira.
Sasa ukaenda Malindi.
So Malindi is my home. Obviously, that is where I belong. There is where my home is, and there is where my people is. My ID, my passport reads Malindi County. There is where I belong. Nikiwa huko, I feel na feel niko nyumbani, karibu nyumbani, hapa ndio nyumbani sasa.
Nasikia uko nyumbani.
So nikiwa Malindi, my life was sober. By the way, nilianza kwenda kwa mahoteli kufanya kazi. I had my own shop in Malindi.
Retail.
Yeah, retail shop. So my passion has been always into retail shops. So because I'm a hardworking lady, I just wanted again to settle my mind. Ah, mambo ya kuandikwa staki.
Ukaacha kule hoteli, uka concentrate na your business.
Kwa duka. Hey, ni hiyo duka vile tumejaza hivi. Tumejaza kabisa, mimi ni kazini yangu, tumeenda nyumbani.
Mnaishi pamoja na kazini yako?
No, nilikuwa kwa one bedroom, yeye alikuwa kwake pia yeye. So tumejaza hivi, nimeenda nyumbani, like ili run around 2-3 months, the thieves broke in, ile pandemic ikianza. Like they stole everything.
Sorry.
Fridge, vitu za duka zote wakabeba.
Wakabeba.
Tulipata mlango imevunjwa, imebaki hivyo hivyo, kila mtu Hakuna kitu wameacha, kama ni Omo za 10 bob na Ariel za 10 10, hizo ndio vitu wameacha, kitu yenye wanajua Zote, kila kitu wamebeba, wameenda.
Hakuna kitu. Zile kubwa kubwa wamebeba. Sorry.
So I need to start from the scratch again. But God has always been on my side, at least from there. Again, my mama mzungu, she contacted me, akaniuliza, "Uko sawa?" She always used to contact me ile kuniambia niko aje, niko aje and all that. She used to even come sometimes in Malindi kunivisit na hivyo vote. Nikasema siko sawa, nikamwelezea. Na mtoto pia alikuwa amekawia kutembea, she was heavier and she used to be sick sick, hatembei. So akaniambia, "You don't worry, you just bring the baby first, tumuone vile atatembea haraka, alafu wewe urudi huko, tutaona vile tutasaidiana." So nikaleta mtoto, nilikuwa bado na stress, duka imevunjwa, I don't know what to do anymore.
Last year.
Last year. Hivyo hivyo nikakaa, nikakaa, nikakaa. Savings zenye nilikuwa nazo ikabidi nimeenda tena kwa bed sitter, nimetoka kwa one bedroom because I can't afford it anymore.
Hukuenda kuishi na yeye?
No, I just brought my baby na nikarudi. So nikakaa. So October alianza kuniongelesha hiyo, akaniambia I am her child, she loves me and she cares about me a lot. All she really wants right now is to see me having a better future. And because she has seen me how I struggle, how I am hardworking and how I can do all this, all she really wants is to see me have a better future. So I should choose something I want to do in life. Like she has just sit down ananiombeanga, nataka tu kitu yenye naweza fanya. If it's beauty, kama naweza somea beauty, aya, ananionanga niko into clothes sana, akaniambia if it's fashion designing. Sasa akaniambia ni choose one of those things.
Courses.
Yeah. Aya, akaniuliza kama naweza taka hotel and management, nikasema hapana. Akaniambia, "Sawa, kama uko into clothes, can you do then fashion and designing?" And I agreed.
Kamwambia yes.
Akaniambia, "Sawa, all you have to do is come back to Nairobi and Yeah.
You enroll.
So I agreed because pandemic ilikuwa pale, kila kitu kimefungwa. Na unajua sisi kwetu Malindi ni lazima tuna rely on watalii because Malindi saizi hauwezi pata kazi ya maana.
Kweli kweli.
Saa zile sasa vitu zitakuwa sawa vizuri, ndio utapata Malindi kuna kazi, sababu mahoteli ndio nyingi, watalii ndio watu wanaleta uchumi wetu huko.
Kazi.
So vile vitu zilifungwa, kila kitu kulienda, Hatuna alternative yoyote.
Ukaona huna alternative.
So that's it. That is, and I joined Daylight Fashion School.
Ukarudi Nairobi.
It's here in Biashara Street. This is where I'm studying right now. I'm doing a course of fashion and designing. Yeah.
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako na mama.
Anaishi na yeye. Wewe unaishi peke yako.
Rongai. Yes.
Anakuangalilia mtoto kwanza usome. She's a very good mom.
Ile tu ile kunipenda ile. Ananipenda kama mtoto wake, mtoto wake.
Na anataka usaidike.
Exactly. Even her whole family now taught me you are our adopted daughter. And starting today, never call yourself like you're alone. Always call yourself like you have a family who cares about you.
You already have a family.
Already have a family. Whatever that happens, we don't care where you come from. What we care is that you are here.
You are present in the future.
Yeah.
How does it feel now that you have people who already have accommodated you as their own?
It feels amazing. It feels amazing, especially for someone who didn't grow up knowing who they are. It's amazing.
Sasa huko nje kuna watu wengi wame lose hope, they don't know where to go. Wengi wanataka hata kujiua as you had wanted to. Juu they feel like si niko tu peke yangu. Utawaambia aje?
Kitu naweza taka kuambia wasichana wenzangu, kitu cha kwanza, kuwa unamweka Mungu mbele. Muombe kabisa. Mimi hakuna siku nishawahi lala, hata nikiwa huko, hata nikiwa kwa street. The only thing I used to say is, kuna prayer moja nilikuwa najua, he's the father of fatherless and he's the husband to the widow. He knows everything.
True.
He knew us before we were born.
True.
Yeah. So tukimuomba, no matter what, atatusikia.
Tatusikia.
Tukimuomba kabisa, tuseme kwa saa hizi tunataka kumuomba na tumuheshimu na tukue na subira. Unaona? Ile Mungu anataka, vitu za Mungu hazichukuangi like haraka haraka, zake zinachukua muda. So unaona vile people used to leave me, but kuna wenye walikuwa wanakuja. Huyu akitoka, huyu anaingia, mwingine hivyo ndivyo nilikuwa.
Mwingine anakuja. Mungu hakuachi peke yako.
Mungu hakuachi peke yako. Ile ni ile Mungu alikuwa anasema huyu mission yake kwa life yako itakuwa hii, na hii ikiisha, huyu ikimaliza naye yake itakuwa hivi.
Akimaliza usianze kutaka kufikia ule.
Kufikia ule yake kama imeisha, ameenda, wachana na yeye, hiyo imeisha, acha kuna mwingine nitaleta.
Acha aende.
So usijifinyilie kwa mtu kabisa, eti sababu huyu mtu anakupenda ama mtu anakufanyia nini, eti sasa ameenda umfuatilie kabisa. Hapana, labda hiyo ndio mission yake kwake.
Usimfuate. Ishaisha.
Ishaisha, na hata ujilazimishe, ishaisha kabisa. So you see, and also getting pregnant early is not the last of this, like it's not the last of you. You just have to sit down and realize that this child, ukipata sahii ball, usitoe, lea.
Lea.
When this child came into my life, I realized that she was the most, like God sent her to me. Mungu alimtumia yeye. Hangekuwa yeye, singekuwa mahali niko, by the way.
Ukweli.
Ningekuwa eti sina huyo mtoto, si ningeendelea tu na maisha yangu.
Ukweli. Ungekuwa cautious.
Hata labda sahii singekuwa saizi. Saizi I'm now 21 years. But right now, things that I do, I'm very careful.
True.
Juu nimepitia. Nimepitia kwanza utotoni, nimejilea, najua ni nini inafanyika, ni nini kinaendelea kwa maisha.
Na hutaki mtoto wako agrow akiwa peke yake.
Na sitaki mtoto wangu grow akiwa peke yake. And I even promised myself, the next man who will get me pregnant, I must be married to him. Si mtu tu mwenye atatoka huko anidanganye nini. Saizi the only thing I care is my child. Huyu mtoto ataniletea vitu mingi. Kitu yenye siku achieve, hata kama ni university, she will be there.
True.
Unaona?
Juu since umpate you have achieved a lot.
I have achieved a lot. Yani God has been grateful. This child is a star. Ule mtoto ni mtu mwenye alikuja tu kwa maisha yangu na ikang'aa.
Ikang'aa.
So unaona?
Unaweza mwambia aje juu maybe in future Grow akijua mamake ni aina gani.
She's called Camila Maria. She's my amazing child. She's a God sent to me. I love her so much. Na someday akiona hii nini, it doesn't matter where she came from. What matters is
You love her.
that she already came and she's here. And it doesn't matter who she is. It doesn't matter. She's not supposed to be judged. She always has to know that mommy loves her so much and mommy will do anything in this world for her.
Na unaenda mbali.
Asante.
Si ati juu sasa past ya mtu haidefine mtu.
Bas. One thing I want to talk about something, I think hata kama mko na minutes, it's I have also struggled with low self-esteem. Mimi ni mtu nilijipata nikiwa I can't see myself as a beautiful lady. Since that guy vile take advantage, he also insulted me.
Took advantage.
Vile nilimpigia simu nikimuuliza, "Why did you do that?" He called me I'm ugly. He can only imagine. Ile time nilimwambia tena niko na ball, aliniambia, "Can only imagine you giving birth to a child who is ugly." Unaona, hiyo kitu inakuloa, iliniloa kabisa.
Kakukula.
Nikajipata like I hated men, like I never wanted anything to do with men. And up to date, I am not into men. Not that like, see it, I am not straight, I am straight. But I always think like mwanaume akini approach, I always ask myself, what is he seeing on me? And hata kama nikim like na ikifika mahali kweli na feel nampenda, nafikanga mahali pia najiuliza, sasa huyu si pia yeye labda kitu anahitaji tu kwangu ni mwili na aondoke.
Itaendaje?
So you see, low self-esteem is real. We just like people are struggling out there.
Una cope nayo aje? Yenye unasema we hiyo yenye ulisema, I don't see that. When I look at myself in the mirror, I see the beautiful lady, the hardworking lady.
Trust me. Nilifika mahali hata nikaanza kutoboa. Like hata kufika nitoboe mdomo, kufika nifanye nini. I was trying to chase that beauty, unaona? But kuna time nilifika nikasema, aya, I just had to, yeah, not for myself.
You are doing it for other people, not for you.
Aya, nilifika mahali nikasema, no way, this is not something I want to in my life at all. The only thing I want in my life is to make myself happy. So I looked at myself in the mirror and I told myself, Melodina, you're beautiful. You don't have to look at whatever man says.
True.
Ule mtu mwenye anakupenda atakuja atakupenda for who you are, for whatever you're doing.
Not for.
Don't do anything to please anyone. Kama unataka kuishi maisha ya happiness, like unataka kuishi maisha mazuri kwa dunia, usiweke maisha yako yani kufurahisha mtu.
Do it for yourself.
Yes, fanya vile wewe mwenyewe una feel like. Usifanye eti sasa navaa nguo, ukifika huko nje unasema hii nguo itafurahisha mtu. Hapana.
Wewe vile utafeel ukivaa.
Vile wewe utafeel ukivaa. Ukisema hii nguo it's too tight for me, toa. Ukiona hii nguo it's not too tight for me and it's yes, yeah, vaa hiyo.
And you want a tighter one, vaa hiyo.
Jua this is what I want. It doesn't matter hata wakiniangalia aje, this is me.
Ama waseme nini.
Hata waseme nini, binadamu hawana wema. Vile iliimbwa, watakuchekeanga usoni na ukiwapa kisogo watakusema tu.
Kweli.
By the way, there is no human that hata kusema. Kila mtu atakuongea tu and no one will ever see you as a perfect person. So no matter what you try to do perfect things so that you can please everyone, no one will ever see you as a perfect.
Utawaiweza.
Hautawahi weza. Hata Jesus mwenyewe alijaribu akashindwa. Sasa sisi wana wa Adamu ndio nani?
Hatuwezi.
Yeah, I just want to tell every young lady there that you are beautiful. Just the way you are.
Usingoje kuambiwa.
Usingoje kuambiwa. Just the way you are. You're the most beautiful lady ever. And you just have to realize that and believe in you. Believe in your dreams and don't let anyone control your life, by the way. Always look for your dreams. Look for things that makes you happy. Yes, I'm not telling you that you shouldn't listen to your parents. Listen to them. Do anything for them, but also do something for yourself.
You are amazing.
Thank you.
I know you've inspired many. Na sasa your part in short, ile tu tukifunga chenye unaweza taka kusema.
I am so grateful that you guys brought me here so that I can share my story, because this is something I've been wanting to say. Kusema because nilikuwa nasema, siku moja mtoto wangu ataona alafu atasema, "Hey, sasa huyu ndio mamangu." Lakini vile nimeitoa nje, Yeah, I'm relieved.
You are relieved. Thank you very much for watching. It has been a very interactive and educative show. Hope you have learned. And I've been your host, Judy Mongai.